Katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinajadili masuala ambayo ni moto katika jamii, masuala ambayo yanagusa mioyo ya wananchi wa Tanzania, na tofauti na vipindi vingine, kipindi cha Hot Seat kinajadili moja kwa moja bila ya kuzunguka zunguka katika jinsi ya kujadili tatizo lenyewe, na lengo letu tupate tija. Na leo hii katika studio yetu tuna veteran, yani mkongwe, mtu wa muda mrefu sana katika tasnia hii ya uandishi, si mwingine anaitwa Alfred Masoko. Karibu sana Bwana Masoko.
Asante sana.
Bwana Masoko, muda mrefu sana uko katika hii tasnia ya uandishi. Hivi umekaa muda gani kwenye hii?
Kwa kweli, mpenzi mtangazaji na wapenzi watazamaji, nina muda mrefu kweli kweli, nikimaanisha kabla hata enzi ya pampasi hazijaanza kutumika.
Sasa Bwana Masoko, kuna huyu mwandishi ambaye juzi ameumizwa sana na watu wasiojulikana, mpaka sasa hivi wanatafutwa. Hivi unajisikiaje sasa hivi yani kuhusu tukio hilo?
Namshukuru Mungu tena zaidi ya kumshukuru, kwa sababu sikuwa mimi, ila limeniuma kweli kweli.
Kwani Bwana Masoko, enzi zenu walikuwa wanafanya nini?
Enzi zetu ukimuandika mtu vibaya ama umemripoti vibaya, sana sana utatiwa ndani tu. Lakini sasa hivi mwenye tindikali haya, mwenye prize haya, mwenye bomu la machozi haya, na hata mtu mwenye vitu vyenye ncha kali.
Sasa Bwana Masoko, kwenye tukio kama hilo, ingekuwa wewe uko pale ungefanyaje?
Ningetumia suspenda zangu kuwanyongea, na hata kama suruali yangu ingenidondoka, lakini ningekuwa niko salama.
Hivi Bwana Masoko, unashauri nini wale watu ambao ni chipukizi katika uandishi na wale ambao ni wazee au wakongwe katika masuala ya uandishi, wafanye vipi?
Wasiwe waoga, wafanye kazi kwa bidii kama sisi tulivyofanya kazi kwa bidii. Wakati wote na saa yoyote inabidi wakae kimachale machale. Lakini ushauri wangu mkubwa, waende wakakate bima, kwani hawajui ni nini hatima ya maisha yao katika kazi yao.
Haya basi, nafikiri tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Una mtu wa kumsalimia labda haraka haraka?
Kwanza napenda kuwasalimu watangazaji wenzangu wote na waandishi wa habari wenzangu wote, bila kumsahau mke wangu.
Mke mkubwa, mke mdogo. Haya basi, nashukuru sana, maana muda wetu ndio umeishia hapo. Kama kawaida ya Hot Seat, lazima yule ambaye ni mgeni wetu atoe burudani kali ili ipate kukonga mioyo ya watazamaji, au sio? Uko tayari?
Niko tayari kabisa kabisa. Mr. DJ, nipe mambo.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipo.